Hadi tamati. Idadi ya watu waliofariki katika maandamano ya siku ya Jumatano nchini imeongezeka hadi 14, wanne zaidi wakifariki kutokana na majeraha waliopata Kisumu na Busia. Hayo yanajiri huku wafanyabiashara katika maeneo ambayo yalishuhudia maandamano wakikadiria hasara kubwa ya mamilioni ya pesa waliopoteza. Brenda Wanga sasa anaarifu.
Hali ya utulivu imeanza kurejea mjini Kitengela siku moja baada ya ghasia kushuhudiwa wakati wa maandamano yaliyofanyika katika maeneo tofauti nchini. Mji huu wenye shughuli nyingi ulishuhudia ghasia ambazo hazijawahi kuonekana hapa. Athari za yaliyotokea hapa zikidhihirika. Katikati ya mji ni duka la jumla la Eastmart linalowahudumia wakazi wa hapa. Duka hilo lilivamiwa na mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuibwa. Wakazi ambao hawakutaka kutambuliwa wakisema waliozua rabsha walisafirishwa hapa kwa magari ya usafiri wa umma na kwamba sio wenyeji wa mji huo. Nje ya jengo hilo, athari za uharibifu mkubwa uliofanyika hapa zinadhihirika. Wafanyikazi waliokuwa dukani wakati wa tukio hilo wanasimulia yaliyojiri.
Watu waliweza kukuja kutoka nje in big numbers, walikuwa wamekampu huko kwa pande ya barabara, kando ya barabara, watu more than 500 people wenye waliweza kukuja sasa wakatu overpower and they had to get in the shop.
Ilidhihirika kuwa umati uliokuwa umewasili ulikuwa tayari kutekeleza uharibifu.
Walikuwa wamejihami. Kuna wale walikuwa na silaha mbalimbali, kuna mallets kama wale walivuja makufuri, kuna wale waliweza kugonga makufuri na mallets, kuna wale walikuwa na mawe kama vile unaona mawe zimejaa kila mahali.
Wafanyikazi wakisema walijaribu kuwakabili watu hao ila walikuwa na silaha. Wafanyikazi watatu wa duka hilo walijeruhiwa. Duka la kuuza nyama lililoko karibu pia lilipata hasara kubwa.
I have make a lot of losses, spoiled meat, whereby kasa hii imenicost almost 80,000 kufanya replacement those hizo vitu zimeoza.
Hao watu ni kama walikuwa na nia ya kuja kuchukua hiyo nyama. Katoa nikaweka kwa fridge. Kuweka hivi ndio wakaanza kurusha mawe. Karusa mawe, kagonga kioo, katoka na kioo kuenda ndani.
Afisi za serikali pia hazikusazwa. Afisi ya naibu kamishna wa kaunti ilisalia katika hali hii, uchunguzi ukiendelea kuhusu matukio ya jana. Maafisa wa serikali wakikagua uharibifu uliofanywa. Afisi zingine pia ziliharibiwa huku fanicha na makaratasi yaliyokuwepo yakiteketezwa moto. Taswira kama hii pia ikiripotiwa katika maeneo tofauti nchini yakiwemo kaunti za Kisii, Machakos, Kisumu na hata Nairobi.
Maandamano yameharibu hizi vitu zetu. Kuna hasara tumepitia yenye hata wanabiashara hapa wengine ni kujificha tu wasionekane wanaongea, lakini wanaumia.
Wafanyabiashara wakiitaka serikali kuwapa usalama zaidi katika maeneo yao ya biashara haswa wakati wa maandamano. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.